DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wa habari hizo ni mie John Juma, tukianza na muktasari. Tanzania yaomboleza kifo cha rais wa zamani Ali Hassan Mwinyi. Israel yadaiwa kuua watu 100 waliokuwa kwenye mlolongo wa kupokea misaada Gaza. Na kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kuzikwa leo mjini Moscow. Habari kamili. Dar es Salaam. Tanzania inaomboleza kifo cha rais wa zamani Ali Hassan Mwinyi aliyeaga dunia jana Alhamisi akiwa na umri wa miaka 98. Akitangaza tanzia yake hapo jana, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alibainisha kuwa Mwinyi alifariki hospitalini alipokuwa akitibiwa saratani ya mapafu. Miongoni mwa waliotuma risala za pole ni Rais wa Kenya William Ruto aliyemsifu marehemu kama kiongozi mkuu ambaye urithi wake hautafifia kamwe. Mwinyi alihudumu kama rais wa awamu ya pili na anatizamwa kama aliyeanzisha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Hafla ya kuuaga mwili wake inafanywa leo jijini Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa hadi visiwani Zanzibar baadaye jioni. Gaza na Tel Aviv. Wizara ya afya katika ukanda wa Gaza inayodhibitiwa na Hamas imewatuhumu wanajeshi wa Israel kwa kuwapiga risasi na kuwaua watu 104 jana Alhamisi na kuwajeruhi 760. Kulingana na wizara hiyo, maafa hayo yalifanyika wakati wa Palestina walikuwa wakipewa misaada, lakini msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amekanusha tuhuma kwa kusema wanajeshi hao hawakumshambulia mtu yeyote kimakusudi, bali maafa yalisababishwa na mkanyagano.
As these vital humanitarian supplies were making their way towards Gazans in need, thousands of Gazans dispatched upon the trucks.
Wakati misaada muhimu ya kibinadamu ilipokuwa ikielekea Gaza kwa watu wenye mahitaji, maelfu ya Wagaza walikimbilia malori. Wengine walianza kusukuma kwa nguvu na kuwakanyaga wengine hadi kufa, wakipora misaada ya kibinadamu.
Some began violently pushing and even trampling other Gazans to death, looting the humanitarian supplies.
Tukio hilo la kusikitisha lilisababisha makumi ya Wagaza kuuawa na kujeruhiwa.
The unfortunate incident resulted in dozens of Gazans killed and injured.
Wizara ya afya Gaza imesema idadi ya watu waliouawa sasa imefikia 30,000. Moscow. Kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny aliyeaga dunia gerezani wiki mbili zilizopita anatarajiwa kuzikwa leo mjini Moscow. Inatarajiwa kuwa kutakuwa na uwepo mkubwa wa polisi wakati wa mazishi hayo yatakayofanyika mchana huu katika makaburi ya Borisov baada ya ibada ya kanisa. Kuna hofu kwamba huenda maafisa wa polisi wakawazuia baadhi ya waombolezaji. Hivi karibuni mamia ya watu walikamatwa na polisi kwa kuweka mashahada ya maua kumwomboleza Navalny. Kulingana na taarifa rasmi, Navalny aliyekuwa na umri wa miaka 47 na pia mkosoaji mkubwa wa Rais Vladimir Putin alikufa Februari 16 gerezani. Mjane wake Yulia Navalnaya na timu yake ya wanaharakati wamemtuhumu Rais Putin kwa kumuua mwanasiasa huyo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn, Paris. Utafiti uliotolewa na jarida la matibabu la Lancet unaonyesha kwamba zaidi ya watu bilioni 1 duniani kwa sasa wanakabiliwa na unene kupita kiasi. Jarida hilo limesema idadi hiyo imeongezeka zaidi ya mara 4 tangu mwaka 1990. Utafiti huo uliofanywa na shirika la afya ulimwenguni WHO unaonyesha kwamba janga hilo hasa linazikumba nchi maskini duniani na idadi inaongezeka kwa haraka miongoni mwa watoto na wanaobalehe zaidi ya watu wazima. Utafiti huo uliotolewa kuelekea maadhimisho ya siku ya unene wa kupitiliza mnamo Machi 4 unakadiria kwamba kulikuwa na karibu watu wazima wanaobalehe na watoto milioni 226 waliokuwa na unene wa kupita kiasi mwaka 1990, na kufikia mwaka 2022 idadi hiyo ilikuwa imeongezeka na kufikia watu bilioni 1 na milioni 38. Dubai. Iran inafanya uchaguzi wake wa kwanza wa bunge leo tangu maandamano makubwa ya mwaka 2022 yaliyochochewa na kifo cha msichana Mahsa Amini kilichotokea mikononi mwa maafisa wa usalama kutokana na sheria kali ya uvaaji wa lazima wa hijab kwa wanawake. Hata hivyo, kuna maswali mengi kuhusu idadi ya watu watakaojitokeza kupiga kura.
Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 84 alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupiga kura katika uchaguzi huo ambao wabunge na wataalamu wapya wa bunge la taifa watachaguliwa. Aliwahimiza watu kupiga kura haraka iwezekanavyo katika uchaguzi huo, akisema marafiki na maadui wa Iran walikuwa wakitazama watu waliojitokeza kupiga kura. Wagombea 15,000 wanawania viti 290 vya bunge hilo. Matokeo ya awali ya uchaguzi huo yanatarajiwa kuanza kutolewa kesho. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW